Tukutane tena wadau, wananchi na wapenda pilau wote popote mlipo kwenye mlo wetu wa pilau letu la jioni hii. Najua mmejipanga kusikia mijadala ya ukweli ikisasambuliwa na watu serious. Jina langu naitwa Bwana Masoko na niliye naye pembeni hapa ni mchambuzi wetu Mzee wa Busara. Mimi ndiyo mwendeshaji wa kipindi hiki na pamoja na mwenzangu mtakaowaona tumejipanga kuwasilisha pilau la nguvu hadi mwisho. Katika hali isiyo ya kawaida, kumekuwa na upinzani mkali sana dhidi ya tafiti zilizofanyika zikilenga kuonesha maoni ya wananchi juu ya uchaguzi. Wengi wanaopinga vikali matokeo haya wamelalamika kwamba watafiti hawa wameongwa na kwamba wanatumia vibaya nafasi zao kuendeleza ajenda ya wale wanaowaunga mkono. Sasa ripota wetu Bwana Bonde amezuru mitaa mbalimbali kukusanya maoni juu ya masuala haya. Kwako Bwana Bonde.
Naam, asante sana Bwana Masoko. Naomba niendelee kuzungumza kwa sauti ya chini, maana niko kwa Kalumanzila hapa. Yaani niko kwa dokta au fundi. Wengine wanapenda kuwaita wazee wa mizisiology. Sasa najua utakuwa unajiuliza nimefikaje fikaje hapa. Haki ya Mungu Bwana Masoko. Kazi yetu ni ngumu kweli kweli. Ni kwamba nilipita mtaani nikauliza watu maoni yao juu ya hizi tafiti zinazofanyika. Sasa bwana mmoja akasema hakubaliani kabisa na tafiti hizi, lakini nilipomhoji ndio akaelezea kwamba haamini tafiti hizi zote kwa sababu zinatoa majibu tofauti tofauti na mganga wake alivyosema. Sasa nikawa na shauku, maana nilisoma utafiti unaosema 90% ya maripota kama mimi huwa wanaishia kupewa promotion na kuwa waongoza vipindi. Nikahoji zaidi, nikaambiwa utafiti sio uganga, hivyo kama nataka kujua lini nitapewa promotion nije kwa huyu mtaalamu hapa. Haki ya Mungu. Maana eti uganga ndio kiboko ya utafiti. Oh my God. Sasa Bwana Masoko, ndio niko hapa na ngojea mganga amalize kupiga ramli. Watoto wa mjini wanakuambia bao. Na labda baada ya hapo unaweza kujikuta huna kazi, alafu mzee mzima nakalia kiti chako. Bwana Masoko, be careful, maana niko kwa mzee hapa.
La haula! Sasa ndugu yangu Bonde, naona umechokoza bifu. Mimi uniwezi kudadadeki. Kama ni uganga, mimi pia ninao. Tena mimi kwangu ndiyo chimbuko. Nachotaka ni kuhakikishie kwamba mimi kwetu tuna miliki kilinge. Muulize Busara, nina mtaalamu kutoka Sumbawanga, tena mwingine anatokea Ngende, jina lake Juma Nyoso. Ukiendelea kujishaua shaua nitamwita. Shika adabu. Je, unataka nifanye yangu hapa hapa studio atokee? Bwana Masoko, umepatikana. Sasa naomba niongeze chumvi kwenye kidonda. Hata mimi nilisoma mahala kwamba 95% ya wamiliki wa vituo vya TV wanapendelea vijana wawe watangazaji. Sasa wewe mwenzangu, maji ya shingo yamekufika. Bwana Busara, naona umejiona superstar. Kumbuka, isingekuwa ridhaa yangu mzee mzima ulikuwa umeumbuka. Watu walipiga kura wakasema tukutoe umu, abakie jembe. Endelea kujishaua shaua uone nini nitakachokufanyia. Naona majungu yenu endapo mkayaendeleza, haki ya Mungu yatakawatokea hamtoamini. Hivi kumbe mmeshatoa matokeo ya utafiti wenu.
Sasa unataka kusema kajembe kameshinda? Basi mzee mwenzangu nichunie. Mimi na wewe tuko upande mmoja, nipe tano basi. Yani wewe ni superstar wa watangazaji wote. Kama mtu anabisha huyo ni mshamba, maana Masoko kila kona ukienda watu wanasema Masoko, Masoko, wengine wanasema Magenge. Yani wewe ni mtu mzuri. Sasa tukifika kule kibarazani, haki ya Mungu, Jembe atashangaa kwa nini bado nipo. Mimi najua yeye anaamini sana utafiti ila sio uganga. Haki ya Mungu, kabla wazungu hawajafika, kila Mtanzania alikuwa ni mganga. Si ndio? Maana ananiitaga mganga wa kienyeji. Sasa tumlie timing, mwambie mimi nimeshinda kula za maoni, halafu tumsikie. Mtazamaji, tumevurugwa. Hebu tumpishe Su Brown alete mapochopocho, tukutane kibarazani, usibanduke.
Mpenzi mtazamaji, leo nampigia Profesa Maji Mafupi tusikie kama yeye anasikilizaga utafiti. Bwana, jamani, membipu simu yake inaita. Bwana, halo Profesa Maji Mafupi, upo? Samahani lakini mzee kwa usumbufu. Umesikia tafiti hizi mzee? Shagara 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 shagara. Ay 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 ay. Mwanadamu, mwanadamu, umenikuta kazini mwanadamu, mwanadamu. Ay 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 ay. Tafiti, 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 tafiti. Samahani mkubwa, hatujaja kikazi zaidi, tumekuja kitafiti. Je, unaamini tafiti za sovu na wasioyaweza? Ay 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 ay. Mwanadamu, mwanadamu, hayo watu amini. Watawala Afrika walikuwa wanapatikana kwa njia hizi. Mheshimiwa, tulikuwa tuna nia nzuri tu. Yani samani kidogo, maana naona tumepiga mzee akiwa kazini. Tunachohitaji kujua ni kwamba hizi tafiti mnazionaje? Tumeshasema tafiti hatuzielewi, tunataka tuzungumze. Unataka kujua nani atakayeshinda? Anaonekana, anaonekana, anaonekana. Kwanza kijana una matatizo na matatizo na matatizo. Umefanya vyema kupiga simu. Ukichelewa utafukuzwa kazi. Ukichelewa utafukuzwa kazi. Yaani unasema mimi nitafukuzwa kazi? Hayo mzee, naomba nikupigie baada ya muda ili tuzungumze zaidi. Yaani mzee unasema umeniona nitafukuzwa kazi. Du, hapo nitakupigia kibinafsi binafsi. Ehe. Eti mzee, wapenda ubuyu wanapenda kufahamu au kusikia kutoka kwako. Ni vipi kuhusu ile skendo ya wewe ulivyopelekwa lokapu na tajiri, halafu usiku ulali lokapu unamnyendea mke wake, unasemaje? Mwanadamu, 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 mwanadamu. Bwana, wapenda ubuyu tumepatikana, maana hapa tunasikia kelele tu. Sasa sijui mzee mzima kashapandisha au bado. Du, bwana, hii ni noma kweli kweli. Kama wewe una imani ya shirikina au za kisayansi, tuandikie kurasa zetu za Facebook na Twitter @SutiaBrown. Karibu tena Bwana Masoko.
Asante sana Suti ya Brown kwa mapochopocho hayo. Mpenzi mtazamaji, hapa ninaye kijana Jembe na mzee wa busara Dada Kipele bado ameomba kupumzika baada ya shughuli na pilika pilika kali za uchaguzi. Kaka mkubwa Masoko, nyamaza, nyamaza, usijifanye weka unajua kwa sana. Huyo hapa Busara anatafuta nini humu? Si watu wamepiga kula asepe. Sasa mbona amebaki? Jembe, tuliza munkari, unaharibu kipindi. Matokeo ya utafiti hayatangazwi leo, tutayatangaza muda ukiwadia. Wewe mpumbavu, si tulishakubaliana utaje yale matokeo sasa hivi? Tena matokeo yenyewe yanasema Jembe apigwe chini. Oi, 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 watu wazima mnaumbuana, mnataka kubebana hapa. Hii ni shai. Ndio maana mimi huwa nasema hizi tafiti za kiboya siziamini. Tafiti za watu wana maslahi. Kula nipigiwe mimi, afunyie mnatangaza mtu mwingine mshindi. Ndio maana nikasema tuchunguze nia za watafiti wenyewe. Ani ukisikia hivyo ujue Busara kasharibu. Watu wenyewe wanalala chenzi ya Busara. Busara anaminya. Oi, alafu ishu nyingine, utafiti inabidi ufanyike kwa uwazi. Uongo wana au mwaonaje? Tuambie umefanyeje fanyeje, tujione, tuoneshe makweshinea, tujue kama ni kweli. Kwa mfano nye vitabu nikitaka kuwatoa nishai, mbona fasta tu. Aya, haya matokeo si yapo kwenye mtandao. Sikia, oya oya oya, producer, hebu weka matokeo hapo kwenye skrini. Nini watu wazima mitaani, watu wajionee wenyewe. Uongo kweli? Alafu mzee mwanga sana huyu, atakuwa akawapigia juju au kama hapa tulipo anabana mambo yake. Shika adabu. Wewe mpumbavu tena, naomba ushike adabu yako wewe. Kwanza kwenda na tafiti zako. Wewe unadhani mimi sikusomi? Shida ya hizi kura za maoni mlizopiga hazijazingatia kanuni za kupata santuri. Maana santuri yenu ni vijana wahuni wahuni. Haki ya Mungu, tena wahuni wale waliopitiliza. Hii ilizee vipi? Sio santuri mzee, ni sampuli. Unashindwa kusema hata sampuli, utachekwa. Hii iwe santuri sampuli, simelewa maana. Sasa ukiwa na sampuli ya vijana wa mtaani lazima wampigie kula muuni mwenzao. Nenda kwa mganga usikie matokeo yako ya utafiti unavyo tofautiana na maneno ya wahenga. Hata kwa hisia tu. Haki ya Mungu. Sasa tumeshindana hapa, tukasema ngoja tuwaulize wadau. Wadau nao wakanena, alafu wamekutoa nishai. Sasa unapinga utafiti kwa kigezo gani? Unapinga tafiti za wasomi? We babu boya eh. Utafiti kama ule pale unapaswa kuboreshwa kipindi, ili kipindi kiwe bora zaidi. Ya mimi ndio niwe mchambuzi, Mixa Bonde hawe ndio mwendesha kipindi nini, kipindi cha vijana hiki, au sio? Nyie mibabu mliozeeka mnatafuta nini? Mnaboa. Ila basi tu ngoja niwachaneni live. Kaeni ndani mle wajukuu nini, kaa vipi? Sasa hivi tuseme hivi, tuulize wadau, eti Godwin Bonde au Masoko, nani aendeshe kipindi? Wadau, pigeni kura kwenye namba hii hapo chini na kwenye peji zetu nini za Facebook na Twitter.
Jembe, amenifurahisha kweli.
Sasa kama vipi, naomba nionyeshe makeke yangu kwa kufunga kipindi cha leo. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki, lakini kumbuka mjadala bado unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, yani PilauTV Facebook na @PilauTV Twitter. Kutoka kwangu na wengine wote wanaofanikisha kipindi hiki, na kutakia usiku mwema.